Unyamani.
Roho iko unyamani, ila moyo bwana upo kwa viongozi wa Yanga.
Kwa nini upo kwa viongozi wa Yanga na sio Mangungu na Mo Dewji na Jeruti?
Namba yangu ya simu, afu tukishinda goli moja unitafute.
Sasa ungeniibia siri, kwa nini unavutiwa na viongozi wa Yanga kuliko viongozi wako wa Simba? Nataka urudie ile neno ulosema kwamba moyo wako,
Roho yangu iko Simba, ila moyo wangu uko kwa viongozi wa Yanga.
Kwa nini?
Ngoja tucheze utanitafuta.
Ngoja tucheze.
Ngoja tucheze utanitafuta.
Bwana ukatoka Songo
2014.
Eh?
2014.
Tanga hiyo.
Tanga.
Sasa 2014 huu mwaka ngapi Isike?
2014. Miaka 10 mbona hiyo mzee? 12 sijui.
Sasa unasemaje?
2024, 2014.
2024.
Mwalimu, mzazi wako mimi sijakulipia ada, wewe mambo yako kushikilia mwenyewe kushikia mimi bwana. Wewe vipi bwana? Oya.
Nakwambia 2024 muongo. Leo 2000 na ngapi?
26.
26.
Miwili iliyopita manake.
Miaka miwili unaona kubali? Yanga tukabaki tubaki mara 4 ngawa jamii.
Hapana. Tangu ya Tanga.
Kwa Simba lakini.
Sawa, Simba lini kamfunga Yanga? Simba kamfunga Yanga Tanga, sawa. 2022.
Miaka iliyopita minne hiyo.
Miaka minne iliyopita. Kwa hiyo huyu anapenda timu yake hata kumbukumbu naye hana.
Ndio nimemwambia mimi sitaki kumshikia mambo ya shule, mambo ya shule yako mwenyewe.
Kwa hiyo hizi timu ukipenda weka kumbukumbu. Si ushaelewa? Sisi kwenye ligi tunachukua baki tubaki mara 5, tumekutana na Simba mara 8 hajatufunga hata mara moja.
Kwenye ligi.
Yupo kama naye rekodi mwambie.
Sasa hizi una nguruma peke yako hapa, nguruma po Yanga cheza nani leo?
Si ushaelewa? Ndio maana nikakwambiaje, sisi Simba kama mke wetu tu, akiumwa unalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Sasa wewe tuko live mubashara hapa. Itifaki zingatiwe. Sasa Cholo, kuna zana toto nasema kwamba
Uongozi wanaoongozwa Simba. Ingekuwa Yanga hawapo madarakani. Isikiona tujua sisi.
Chezi sio nyinyi?
Isike sisi tulizima mziki hapa hatuchezi mpaka watu waondoke madarakani, watu waliondoka. Isike haingii akilini, haijawahi kutokea. Mchezaji mpaka saa 3 usiku po naye kambini hapo watu wanakuja kuchukua saa 5 wanatambulisha. Wewe kiongozi.
Huyo si mchezaji
Pili, nikuulize swali dogo. Yule mchezaji kafanya mazoezi na Simba ya kuandaa mechi ya dabi na Yanga. Kwa hiyo maana yake Selemani Mwalimu ana siri nyingi za dabi. Hii.
Wetu Asmani Mwalimu sio mchezaji wa Simba.
Sasa mchezaji wa Simba kivipi?
Sio mchezaji wa Simba.
Msikilize sasa. Ndio maana umesikia? Mwacha ongea hapo nitasema.
Asmani Mwalimu sio mchezaji wa Simba. Asmani Mwalimu si mchezaji wa Simba.
Sasa nyinyi juzi mmetararuka nini kama mmekuwa
Wasifanyaje? Wasiguse. Hapa Zanzibar aliondoka tu begi aliacha hapa. Wasiguse. Yaani leo Selemani Mwalimu lazima acheze na lazima afunge. Kwanza Simba hawana pesa kaka. Ndio kitu ambacho nimekuja nikagundua. Hawana pesa. Alafu hawana akili ya kufikiria. Wananunuaje gari sijui bilioni 1 au wachezaji wazuri? Iriza gani kacheze sasa? Mimi Simba nampiga goli 4 leo na uhakika. Kweli serious. Haki
amelala ama?
Yaani mimi kwanza nimefurahi nilivyosikia Simba amekuja. Nilikuwa najua atasusa mechi. Serious, nilikuwa najua atasusa mechi.
Mwaka jana mlipasuka hapa.
Selemani Mwalimu ndo alitufunga.
Ndio.
Kwa makumbe sijui goli la penalty ambayo halieleweki. Kocha refa alitoka wapi?
Kenya.
Ilikuwa penalty dakika Za usiku, alafu iliniumiza vibaya mno.
za usiku. Uliumia eh?
Anatetemeka hivi.
Akatetemeka.
Basi apige nje. Kilichosababisha tumchukue ile goli alotufunga.
Penalty kali sana.
Penalty kali sana. Imemwangaisha Diarra mtoto wa watu. Hata kuvunja mbavu.
Rori ya moja hii.
Itaniparasa Madini mimi.
Mtu wa madini wewe. Nataka tukae kwenye mstari hapa nizungumze naye kidogo.
Una kijanja. Yaani nikueleze kitu. Yaani Simba sasa hivi, yani na viongozi wao wako, yani wana mambo ya kijanja kijanja kama Mangungu. Yaani hawana lolote, hawana chochote. Kwa hiyo wale wameishi mambo ya kijanja kijanja, hawana lolote. Kwa na kuhakikishia kwamba mechi imeshaisha, wao waendelee kujipanga, waendelee kuangalia namna gani watakavyoendeleza ligi, lakini mechi ya ngao ya jamii wasubiria kidogo, saa 3 ushindi utakuwa umeshapatikana moja kwa moja wa Yanga. Kwa hiyo mimi sina hofu na timu yangu, timu yangu nafanya vizuri. Wewe angalia tu, yani maana kwamba engineer na GSM wale wanafananishwa na Hitler ni watu wenye akili nyingi sana, sio kama uongozi wa Simba. Hilo neno sinalielewa mzee.
Bwana mtazamaji wa Jambo.
Mimi ni shabiki wa Young Africans, Yanga bingwa.
Sawa.
Yeah.
Tunazungumzia hapa hoja ya mfumo wa tiketi. Umeuonaje mfumo wa tiketi?
Mfumo wa tiketi kiukweli wamekurupuka. Wamekurupuka kwa sababu unaona na simu yangu hii hapa. Na pesa hizi hapa nataka ninunue tiketi.
Lakini nimeshindwa. Angalia hapo unahudumia wateja na watu waliokuwepo hapo wahudumu na tiketi zote hizi. Zote zimekaa hapa. Zimeshindwa kwa sababu nimekaa hapo naambiwa simu yangu haiwezi kuingia kwenye mfumo. Na ili tiketi ununue maana inabidi utumie simu yako ndio uweze kununua tiketi. Kwa maana hiyo wamefeli. Wamefeli. Yaani system ambayo wanaitumia wamekurupuka kwa sababu system iko jammed. Utanifahamu, inabanwa, watu wako wengi wote unawaona hapa wote wako kwenye system moja wananunua tiketi. Kwa system imebanwa. Kwa maana hiyo kwa mfumo huu wamekurupuka, inabidi wajipange. Ni mfumo mzuri sawa kwa sababu unaleta mapato katika kwa taasisi yetu ya TFF. Lakini inatakiwa wajipange zaidi. Wajipange. Wajipange sasa. Na ni bora wangerejesha ule ule mfumo wa zamani wa N-card. Ule mfumo ulikuwa ni simple, ona. Tumekuja na N-card hapa zote. Tumekuja na N-card, tunazo N-card hapa. Faster tu, unalipia zako unaondoka zako. N-card, tumekuja na N-card hapa. Faster unalipia zako unaondoka zako. Utanifahamu eh? Kwa hiyo mfumo huu si mfumo rafiki kiukweli, wamekurupuka. Ni mfumo mzuri sawa, kwa sababu mapato moja kwa moja yanaenda TFF. Lakini sasa wamekurupuka, wamefanya haraka. Ilikuwa wasifanye katika mechi ya dabi. Ni bora wangeanza katika mechi ndogo ndogo hizi. Wangekuwa wanauangalia, wanarekebisha kidogo kidogo mpaka kuja kwenye dabi mambo yangekuwa yako. Lakini wamekurupuka.
Yes. Nyamani. Lakini sasa moyo wana wale wa Yanga viongozi wanamvutia kwa lugha yake rahisi. Mtu akisema hilo una maana gani? Mtu akizungumza kitu kama hicho anakuja, unaipenda? Unaipenda? Naambie wewe umemwelewaje mwenzio?
Mwenzangu, mimi naitwa Steven Lameki.
Jina lako nani? Sauti nakujua, nimesoma naye darasa la 7, nakujua vizuri, unaongea vizuri.
Steven Lameki.
Haya, umemwelewaje mwana Simba mwenzio?
Mwana Simba mwenzangu nimemwelewa vizuri sana.
Kwamba
Maneno aliyoongea ni mazuri sana.
Yana maana gani? Mimi sijaelewa, naeleweshe.
Maana kuna viongozi wa Yanga mle wanataka kuchafua nini? Simba. Simba wanataka kuifanya nini?
Ndio maana yake. Ndio hiyo jamani. Ndio hiyo. Bwana ndio hiyo. Bwana msemaji ndio hiyo. Ndio hiyo. Njoo kwenye line, njoo kwenye line.
Mimi nataka kauli yangu niliyoitamka saa hizi majibu yake thabiti yako uwanjani, nitafute baadaye. Wazanzibari ndo wasema hivyo.
Bwana wewe andika namba yangu.
Sawa.
Mimi nakuachia simu ukikimbia nayo Songwe na pajua. Haina password. Wewe unasema kwamba huyu umemwelewa aliyozungumza? Wewe ushamuelewa eh? Sasa nataka nikupe kazi moja nyepesi sana. Vua kofia. Vua nijue una nini. Kumbe hata rasta huna bwana. Mambo gani? Sasa mzee mwenzangu, katika hali tu ya kawaida, hali ya kawaida tu. Refari unamjua leo hapa?
Kwa kweli sijafahamu.
Ara Jiga. Ara Jiga yuko hapo hapo leo anasimamia sheria za boli hapo. Jibipu mwenyewe, jibipu kabisa. Ushajipiga bwana.